Niaje niaje, mimi naitwa Yusufu The Brave International Golden Presenter IGP. Karibu sana kupitia Jay Media. Tunafahamu kabisa kwamba ngoma ya K2ga ilivuja inaitwa Wafate, yes. Na hii ni ngoma ambayo amemshirikisha jamaa mmoja hivi kutokea Oman, ni producer pamoja na msanii pia. Na kwenye hii ngoma mwanzoni kabisa ilivuja na tukakuletea hapa na tukakusogezea pia kwa karibu kabisa. Sasa kupitia page ya Instagram ya K2ga ameweza kuiachia official kabisa ngoma hii hapo ya Wafate akiwa amemshirikisha jamaa anaitwa Mohamed Almenji kutoka kule kipande cha Oman. Tunafahamu K2ga alienda Oman kule, na hii ni ngoma maybe alipata, alirekodi akiwa kule. So ni kazi nzuri sana ambayo tutaenda kuifanyia uchambuzi moja baada ya kingine, na of course karibu sana. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tu subscribe sasa hivi wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu kutokea Jay Media. Wafate ni miongoni mwa ngoma kubwa sana ambazo tangu zimevuja na watu wengi wameipokea kiukubwa zaidi. Yaani imevuja lakini watu wameipokea kiukubwa zaidi, mashabiki wamecomment sana kuhusiana ile kazi, kazi nzuri pia watu wakiisifia namna ambavyo K2ga anaimba na nini, unajua kwa sababu kwa nini K2ga anakuwa na mashabiki wengi sana, watu wanamfananisha na jinsi ambavyo anaimba kama bosi wake ambaye ni Alikiba. So wanaona kabisa huyu jamaa anakuja kuchukua nafasi, yani baada ya Alikiba kupumzika na nini kwenye game ya muziki, basi atakuja mtu mzima K2ga kuweza kuchukua nafasi pale, kutokana na kwamba the style wanayoimba pia inafanana. So mwisho wa siku hii ni kazi nzuri kabisa inaitwa Wafate. Imetoka na ni official kabisa, amepost kupitia page yake ya Instagram, amemshirikisha Mohamed Almenji kutokea Oman, mwanamuziki pamoja na producer ambaye ameshirikishwa humu ndani. Wafate moja kati ya ngoma nzuri sana. Nadhani pia itakuwa ni swala zuri sana tukaanza kuichambua. Hii ni ngoma kali sana. Kwanza kuna vitu vya kuzungumza kwenye hii ngoma baada ya vitu vyote sana. Kwanza K2ga, unajua K2ga, baadhi ya wasanii sasa hivi kwenye game ya muziki Bongo Flava, kila mtu ana majina yake, ni majina ya wanyama. Kuna mwingine anaitwa Simba, kuna mwingine anaitwa Tembo, kuna mwingine anaitwa Chui, mwingine anajiita wanajiita majina mengi sana, mwingine Twiga ambaye ni Wema Sepetu, juzi kati tumesikia hiyo kitu. Na sasa kwa K2ga pia naye amejipa jina bwana la mnyama ambaye ni Tai. Unamfahamu Tai, Eagle kwa Kiingereza. So amejipa jina hilo la mnyama. So ni moja, huyu ni ndege, yes, tai ni ndege. Kwa hiyo ni moja kati ya jina pia ambalo amejipa mtu mzima K2ga. Kwa sasa hivi ataitwa K2ga, ama unaweza kupiga AK yake ambayo anaweza kumuita Tai ama Eagle, one of the best pia. So kitu kizuri ni kwamba kwenye hii kazi mara ya kwanza kama nilivyokuambia ilivuja, na ilivyovuja mapokezi yakawa ni makubwa sana. Mwisho wa siku ikawa ni ngoma ambayo watu wengi wameipokea kikubwa sana, na mashabiki wakawa wanasifu kila ambacho amekifanya K2ga kwenye ile ngoma. Lakini pia ngoma ni kali na uandishi pia umezingatiwa zaidi, kama nilivyokuambia kwamba jamaa ameandika vizuri sana, hata the way anavyoimba ana sound vizuri sana, na wanamfananisha kama vile bosi wao anavyoimba ni Alikiba. Lakini pia amemshirikisha jamaa anaitwa Jedan. Jina lake kabisa anafahamika kama Mohamed Almenji, kama nilivyokuambia awali kwamba anafahamika ni jina la kisanii ni Jedan, lakini pia jina lake halisi ni Mohamed Almenji kutokea Oman, na huyu ni producer lakini pia ni mwanamuziki, na huenda akawa amehusika kabisa kwa asilimia kadhaa pia kuitengeneza hii ngoma kipande kile cha Oman, kwa sababu tunakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwishoni hivi K2ga alikuwa Oman na tukashuhudia akifanya vitu vyake kipande kile pale. Amefanya vitu vingi sana, amepata hata endorsement na vitu kama hivyo. Sasa hili ni swala ambalo pia linampa tagi kubwa sana mtu mzima K2ga kuweza kufanya poa sana kwenye hii kazi. Na mimi nilitabiri kwamba hii kazi itatoka Jumapili, lakini nimeona hiyo kesi imetoka leo Jumamosi. Sio mbaya kwa sababu ni kazi nzuri pia na watu wameipokea kikubwa zaidi. Nadhani inaweza ikafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii. Naitabiria hivyo kwa sababu ni ngoma nzuri, hata ukisikiliza pia unaenjoy kila ambacho jamaa amekiimba, uandishi na nini. Ni moja kati ya waandishi wazuri pia. So hii ni moja kati ya kazi bora sana. Tusubiri tuone video itakuwaje, labda video tayari ameshashoot na nini. Tusubiri tuone hiyo video itakuwaje, lakini kwenye upande wa audio mimi nadhani inaipa 98%. Hiyo mbili tuiachie tu mashabiki waweze kuchagua wenyewe. Sio unampa asilimia ngapi K2ga? Hebu niachie hizo asilimia zako kupitia comment at Jay Media Instagram, lakini pia YouTube ni Jay Media. Kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na comment, inakuwa ni mpango mzima. Na unadhani hili jina la Eagle linamfaa mtu mzima K2ga pia? Unaweza kuniachia comment yako pia kupitia Instagram ni Jay Media, lakini pia kupitia YouTube ni Jay Media. Mimi naitwa Yusufu the Brave.